Taarifa kutoka Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameteua wajumbe wa tume ya kuangalia jinsi ya kuboresha taasisi za haki jinai nchini inayoongozwa na mwenyekiti Mheshimiwa Jaji Mohamed Othman Chande na makamu mwenyekiti katibu mkuu kiongozi mstaafu Balozi Ombeni Yohana Sefue kama ifuatavyo. Jaji Dr. Eliezer Mbuki Feleshi, mwanasheria mkuu wa serikali, lakini pia Dr. Laurini Filomena Ndumbaro, katibu mkuu utumishi, Bwana Saidi Ali Mwema, mkuu wa jeshi la polisi mstaafu, Balozi Ernest Jumbe Mangu, mkuu wa jeshi la polisi mstaafu, na Dr. Edward Gamaya Hosea, rais wa chama cha wanasheria Tanganyika. Bi Saada Ibrahim Makungu, askari polisi mstaafu, Bwana Omar Isa, mwenyekiti wa bodi ya TANESCO, Bwana Baraka Leonard, afisa mwandamizi ofisi ya Rais, na Bwana Yahya Hamisi Hamadi, mkurugenzi wa utafiti katika Chuo Kikuu cha Zanzibar na rais mstaafu wa chama cha wanasheria Zanzibar. Taarifa hiyo ya uteuzi huo wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan juu ya wajumbe wa tume ya kuangalia jinsi ya kuboresha taasisi za haki jinai nchini ambayo imetolewa hapo juu ya hicho ambacho kimetokea. Sawa, endelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa mbalimbali ambazo zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali. Kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare ili kwa miongoni mwa watu ambao wanapata taarifa zetu kama ambavyo zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali. Tufuatie Instagram @UhondoTV, Twitter @UhondoTV na kwenye tovuti yetu www.uhondomedia.com, nako unatupata kwa uzuri zaidi.